Hello guys, welcome back. Bro, mi mikono yangu inasikia uchungu haki ya nani? Mikono yangu inasikia uchungu vibaya.
Of course, it's your favorite guy behind the camera chilling with the mtoto fupi round kabisa karibu. Unasemaje roho kubwa? It's another day, a different day, na tumetoka kushughulikia mtu mmoja vilivyo. Kijana hapa anasema ameumika mkono hata mpaka hataki kuwasalimia.
Lakini sasa
Nimeona nichukue hiyo fursa niwasalimie. Please remember to like, share, comment and subscribe. Support this big brother of ours and he will support you back with fresh barida ombea. We are dealing with something a lot inahusu brother Miriam mama na brother yake.
yeah. Huyu mtu ni stubborn sana manze. Aongei na vitu anaongea zote hazimake sense, stories za ajabu tu yani.
Yeah.
Unamtandika hakuna kitu anasema.
Kutoka jana amefinywa, tukampeleka ile nyumba akafinywa, tumemrudisha hapa and we have brought him back here because there is an issue that has arisen.
Something good. Yeah.
There is a woman who has been evading us vibaya sana. Finally ali make a call to our brother here, nitawachia tu awape news.
Guys, I don't know niite good news ama ni continuation. Sasa sijui nisema aje, but Susan finally simu yake imefunguka na ametupigia simu, amesema akona kitu anataka kutuambia na ni very urgent, anakuja.
Lakini ako na bahati, yaani ameokoa kijana. Nilikuwa nimeanza kumnyonga kwa mguu.
Unajua ilikuwa imefika pahali kuna kamba ingine hapo ndani, tulikuwa nataka tu tumuhangi hiyo story iishe,
Mimi nilikuwa nataka nimuhang na mguu, nimnyonge nyonge polepole nikishuka, akuwe hapo.
akuwe tu hapo juu. Sasa acooperate na sisi, bado ana insist mazi ile mawe ati ni crown.
Ni crown.
Tumemwambia avae, hataki kuvaa. Hapo unajua ndio tuna hatuelewani kabisa.
Naam.
Sasa mimi hata kuna vitu nashuku mingi, like anyway, acha tungoje Susan akuje pia yeye atuambie mbona alitoroka kwanza, atuambie kwa nini alijificha hiyo time.
Brown nataka akikam hivi tunakashika vizuri tunakaeka hapo ndani. Na this time hatumwachilii hivyo ati anatembea free.
Sasa naona
Nika tulimwachia freedom akaanzanga kuiexercise vibaya.
saa hii inamsumbua akili ni kama
Sasa hii inamsumbua akili. And huyu ni mtu mwenye hatuko 100% sure na yeye. Wacha afike hapo uone venye tuna deal na yeye. Juu brother Miriam huyu mtu sijui kama ako na tolerance for pain ama nini.
Ngoja ama ni Abraham amemess up na akili yake. Juu huyo mtu venye anaongea ni kama ni kichaa.
Bedhi inaweza kuwa ni Abraham.
Juu hakuna, eh?
Ama kuna crown ya ukweli aliiguza ikamkoroga akili saizi akaokota mawe hapo ka crown, hiyo crown iko mahali.
Si huyu jamaa anatupima ufala hapa. Hii nao ni ufala. Hii ametupia tu akiwa anapenda. Ametupia akiwa anapenda bro.
Anyways guys, tuko hapa juu ya mawaidha yenu, nyinyi ndio mtatuambia venye nyinyi mnaona. Sisi tunajaribu kuihandle as best as possible. You might have some more ideas nyumbani, zitume zitume zitume, zitatusaidia mbali. Juu sisi tumeona kufinya hakuna kitu inasaidia saizi.
Huyo si wa kufinya.
Huyu sio mtu wa kufinya.
Huyo sasa kenye imebaki kama si Susan, kenye imebaki ni kuhangiwa tu akae hapo akiwa na mwaga mate chini. Hii sasa huyu jamaa sasa hataki tumsaidie ama kuna kitu anatuficha.
Wow.
Anyways, sina mengi ya kusema hapa. Kenye iko bro, acha tungoje tu Susan akuje hapa tusikie yeye anatuambia nini. Kama atuambii tuwaweka hapa wote ndani tufunge nyumba tuame. Wakaa hapo ndani mwaka mzima. Juu sasa ni nini tunafanya?
No. Ini merry go round.
Sasa unaenda unafika hapo, unarudi hapo. Unafika hapa, unarudi hapo. Tutakuwa tunafanya hivyo kila siku? Hapana. Kama wataki tuokoe Miriam, watuambie tu sasa hivi.
Ini one step forward, two steps backwards ndani ya shimo.
Maze,
Hapana.
hii sasa ni ufala. So guys, maze, enda hapo kwa comment section hapo chini, tusaidie na mawaidha yenu. Nataka mi kitu ina fuck up my mind kabisa maze. Nimejaribu kufikiria sipati kitu yoyote.
Wa afadhali ni akili peke yake. Siku hizi bana siogi venye nafaa kuwa naoga. Naingia kwa nyumba nimechoka vibaya, naingia tu kama nimelala. I don't talk to my family nowadays. I don't even have that time to talk to my family. Naingia hivi napigiwa hapa. Sijui Nancy na nani wamefanya nini. Hii side napigiwa naambiwa na Jenny Clayton haki nimsaidie kiasi tufikishe Almasi hosi ama kitu kaa hiyo. Hapa ndio hii naambiwa na security atipita napiga nduru kwa hiyo ploti.
Miriam ndio
Maneiba wana complain tunafaa kumtoa hapo tena tutafute tena place ingine.
tumpeleke kwingine.
As in, una asubuhi unavurutwa hivi, jioni hivi.
Kidogo kidogo unasikia sasa ni amepotea.
Wow.
We, tuende hapo ndani tumngoje. Tujue sasa itakuwaje. Juu sasa hizi vitu mimi nimechoka bwana.
Anyways.
Guys,
Okay, tuende tu deal na
subscribe ni mazee, share na pia comment. Acha tuende hapo tungoje Susan atuambie kenye ako nacho. Anasema ni emergency. Acha tungoje tu tusikie, tujue nini anataka kutuambia. So we will see you.
In a bit.
Wewe tuingie hapa. Oya.
Kwani amelemewa?
Amka bro.
Amka. Hebu amka ukae hapa. Hata wewe nimechoka. Si ati wewe ndio umechoka peke yako bana. Si wote tumechoka bana. Aki.
Bro, umesema aje sasa?
Ulisema Dan.
Dan.
Ulisema yani hutaki kuongea ama ni nini?
Umesema hutaki tu kutuambia.
Sasa sitaki kuambia.
Mbona unabeba mawe alafu unatudanganya ni crown? Tumechoka kukugonga bro.
Hii ni siku mzima kutoka jana. Yaani hujachoka na viboko.
Nimechoka na viboko.
Mbona hutaki kukuja tu tuambie mbona unatubebea mawe hapo na unatudanganya ni crown? Una insist ni crown.
Yaani hata haongei.
Unajua place tumebaki tu ni hii kamba.
Nilikuwa nimewekea mtu fulani lakini inaweza kageuka ikuwe yako.
Inaweza geuka ikuwe yako.
Hapana, nisigeuke.
Hebu sasa nikuulize, bado unashinda ukisema hiyo ni crown?
Hiyo ni crown.
Hiyo ni crown.
Eh.
Hebu nikuulize.
We.
Unajua sio njia moja peke yake ndio inauanga panya. Kuna njia mingi za kuua panya. Tumejaribu kiboko. But saa hizi Miriam anakuja. Tutamwambia kila kitu. So afadhali ujiongee saa hizi. Juu unajua saa hizi ukijiongea hiyo ita prove wewe ni innocent. Ukiendelea kushikilia Miriam akuja tuambie penye tutakuweka ni peli pabaya.
Unangojea Susan akuje ndio useme?
Susan. Hiyo kwanza sitaki mambo yake.
Una insist hiyo kitu kwa nini? Alikupeana wapi?
Yeye anajua penye alinipeana.
So hutaki kuongea kabisa totally.
Hebu nikuulize Dan, nikiingia kwako niliona kuna vitu mingi. Nikawa unafanya kazi ya sculpturing, kutengeneza hizi ma elephant za mawe nini, blada ya baiskeli.
Niliona paka blada ya baiskeli.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanyanga tu shughuli mingi.
Alafu hiyo nyumba bro, hiyo nyumba venye ilikuwa inakaa bro, haukai peke yako.
Sasa basi
Na nani alikufungia geti kutoka nje?
Ni marafiki zangu tu.
Uliambiwa kufungia geti kutoka nje?
Kwa nini?
Hapana, wanafunganga tu hivyo. Security purposes.
Wewe ungefunga kutoka ndani basi, ama uambiwe weke kufuli.
Ama kuna njia nyingine?
Ama kuna njia nyingine ya kutoka hapo?
Hakuna njia nyingine.
Sasa ukitaka kutoka unatoka aje na umeshafungiwa?
Yaani kudeal na watu wengine ni stress.
Wanaweza nifungulia tu.
Bro, wewe uchoki?
Hebu nikuulize, si hata kama ni kutupima akili. Si unge sculpt basi, wewe si ni sculpturist. Si unge sculpt basi hata crown.
Utengeneza crown yenye inakaa fake.
Ama yani tu unataka kupatikana ama ni nini? Mi unajua hiyo ndio kitu yenye sielewi.
Okay, ulifikiria nini kutuwekea kimawe? Yaani mawe of all the things bro, uliamua kutuwekea mawe. Kwa ulituona aje?
Si niliona ati nini nini.
Mawe. Mawe bro, na bado mpaka saa hii una insist ati ni crown.
Yeah.
Na wewe mwenyewe unakubali. Jana si alituambia aje? Hii kofia inavaliwa kwa kichwa. Crown inafanyanga nini? Inavaliwanga kwa kichwa. Tukikwambia vaa hiyo crown, hutaki kuvaa.
Hautaki kuvaa. Unatudanganya kuna nguvu. Nguvu gani hiyo kitu mawe?
Kutoka jana tumongoje hiyo giza. Giza yenye nimeona tu iliingia 7 usiku.
Tumengoja giza. Tumengoja huyu nipate kesho hana mguu.
Mguu zangu ziko sawa.
Mguu zake zote ziko sawa.
Hiyo crown iko na nguvu mingi.
Nguvu kama nguvu ya nini? Nguvu kama gani? Okay, imekaa hapo nje the whole night hapo nje. Si basi waikujie kama ni crown.
Kwa nini?
Mbona isajaja kujiwa kama ni crown?
Si ukifungua basi siko na nguvu, si ndio?
Si ndio?
Si watu wake wanafaa kuikujia.
Wanafaa kujua.
Hiyo nguvu imeachiliwa mahali.
Si lazima wajue.
Okay, unatudanganya ati ni wewe uliweka hapo ndani. Mbona kutoka huko unataka kututolea?
Sikuwa nataka pia nyinyi mpitie magumu.
Hatujapitia mangumu mpaka saa hizi.
Magumu, okay, tumepitia magumu mpaka saa hii. Magumu tumepitia ni kukutandika wewe.
Ni kukutandika wewe.
Na mmeniumiza sana.
Sasa ndio tumeona kukuumiza, tunafaa tukuumize tu hapa mara moja. Eh? Unasikia?
Eh.
Wewe sasa pale imefika. Kama pale imefika. Acha tukuhanga hapa juu.
Mimi sina ubaya.
Acha tukuhanga hapa hii story iishe.
Sina ubaya.
Acha tukuhanga hapa hii story iishe.
Huyo hata ukihanga atakusaidia wapi?
Okay, ako wewe anatusaidia nini? Eh?
Bro, unapenda sister yako?
Unapenda sister yako?
Eh, sister yangu ndio nampenda.
Basi Kenya iko simama acha.
Sa basi hebu acha kwanza nimuulize tu kitu moja. Plani yako ya kuokoa sister yako ilikuwa gani?
Sister yangu nao singekosa plani ya kumuokoa.
Ilikuwa gani utupe hiyo basi tutumie style plan yako?
Plani yangu pia siwezi waambia. Mimi niko tu na plani yangu.
Hiyo. Sio huyu mtu tuhang tu hapa.
Kuna mtu hapo ananoka.
Ah bana, msiniang.
Kuna mtu ananoka.
Tuhang mtu hapa juu. Kwanza kuja hapa.
Kuja hapa.
Wewe unafanya nini hapa kwanza?
Magoti hapa chini.
Hapa. Hapa chini.
Wewe unafanya nini hapa?
Wewe unajua umetupima akili sana. Kaa, sitaki magoti, kaa chini. Kaa. Umekuwa wapi hizi siku zote?
Nilienda tu.
Anza kuongea. Umekuwa wapi?
Umekuwa wapi? Umekuwa wapi? Nakuuliza swali, ongea.
Nilikuwa nimeenda kukutana na John.
John ni nani?
We, John ni nani?
Kwani unamjua?
John ni nani?
Unamjua? Eh?
John ni nani wewe? Uko na mfadhili mwingine?
Unamjua?
Uko na mfadhili mwingine?
Hapana.
John ni nani?
Ni brother Miriam.
Ati brother ya Miriam.
Brother Miriam, mimi ndio brother Miriam.
Huyu ni nani?
Mimi ndio brother Miriam.
Hapana.
Ama nataka kusema hadi kofi wewe.
We ngoja, wewe nini unaanza hapa violence wewe?
Si ulikuwa umelala hapa?
Si anasema brother Miriam na mimi ndio brother Miriam.
Si ulale hapo venye ulikuwa umelala.
Si ulikuwa umelala hapo?
Ati John.
Mm.
John ni brother ya Miriam aje?
John ni brother Miriam.
Eh, John ni brother Miriam.
Huyu ni nani?
Dan ni nani?
Dan ni nani?
Dan
Mimi ndio John.
Ati?
si yeye, si yeye.
Tena umekuwa John. Tena umekuwa John. Si umetuambia unaitwa Dan?
So unajua John?
So mimi ndio brother Miriam.
Mm. Huyu si brother Miriam.
Brother Miriam ni mgani kwani?
Nimetoka kukutana na brother Miriam.
Ngoja, hapa kuna kitu hai make sense.
Kuna kitu sielewi hapa.
We ni wewe ndio unaongelesha.
Wewe ni nani?
We ni nani?
Mimi ni brother Miriam.
Unaitwa aje?
Ah, jina yako ni gani?
Naitwa John.
Huyu si John.
Ati?
Si John.
Brian, hata huu make sense.
Eh?
Si ulituambia unaitwa Dan?
Niliambia mimi ni brother Miriam.
Acha ufala. Hapo umetuambia jana, umetuambia aje?
Niliambia naitwa Dan.
Sasa hizi kwa nini unajiita tena John?
Si kwa sababu mimi ndio brother Miriam.
So Dan ni nani?
Labda Susan atuambie.
Susan hakutuambia Dan. Wewe ndio ulituambia Dan.
Aki walai. Aki nini mbana umutu?
Wewe. Dan ni nani?
Unajua naweza pata nguvu tena.
Bye.
Dan ni nani?
Mimi ndio brother Miriam.
Dan ni nani? Dan ni nani?
Achana na hii fala.
Susan, Dan ni nani?
Achana na hii manga.
Dan ni rafiki ya John.
Rafiki ya John.
Mm.
Rafiki ya John ni nani?
Ni Dan.
Hebu mpoint out.
Ni huyu.
Wewe nani?
Huyu ndio Dan.
So unamjua?
Mm. Eh.
Huyu ni rafiki ya John.
Mm.
Sasa hapa kuna venye niko confused. Hebu nikuulize, ile siku tukiwa huko, si ulituambia ni brother Miriam?
Eh. Mm. Mm.
Kwa nini?
Mi nilikuwa na expect nipatane na brother Miriam.
Okay, wakati ulipata si brother Miriam ukafanya nini?
So but wakati ulipata sio brother Miriam, nini ulifanya?
Singemfukuza juu nisha make date na yeye.
Ungefukuza aje wewe?
Sasa ilibidi tu.
Ati ilibidi nini? Kwa nini sisi utupime akili huyu sio brother Miriam?
Ni venye yeye ndo alikuja. Sasa nilikuwa nimeongea na brother Miriam, John.
Mimi ndio brother Miriam.
Nilikuwa nimeongea na John. Akaniambia yeye ndo atakuja. Lakini ile kukuja Dan ndio alikuja.
So
Sasa ungetuambia.
Na singesema.
in short umeshaipatana na Dan before.
Mm.
Wewe mbona unadanganya?
Na ulikuwa unajua Dan? We, hebu tulia huko kwanza.
Si wewe ulikuwa umekataa kuongea isaa yote. Sasa ndio unafungua mdomo.
Huyu ndo ako na ufala mingi.
Mi naongea ukweli.
Mbona unadanganya? Hapana, wewe sema ukweli.
Wewe ni Dan.
Huyu ni nani?
Mimi sasa niko confused. Kwa nini hiyo siku ya kwanza hukutuambia?
Mi singewaambia, unajua bado sijagain hiyo nini trust yenu, bado sijawa trust ile 100% bado.
So uliona hii ndio the best way ya kugain trust yetu?
Hapana.
So niko na swali. Unatupima akili ile siku ukituambia ni brother Miriam ka nani? Unaniangalia kwa nini?
Mimi ni Susan.
Ongea. We ni Susan.
Hatujakataa wewe ni Susan.
Tumekuuliza we ni Susan.
Eh, mi ni Susan.
Okay, mbona unaenda wapi?
Eh?
Unaenda wapi?
Sio unadanganya sana hapa.
Acha ujinga, kaa hapa chini, kaa hapa chini. Unataka kwenda wapi?
Nini shida ya huyu sasa?
Ni huyu anaongea kila kitu hapa, vitu zake tu.
Vitu zake
Mimi ndo brother ya Miriam hapa.
wewe ndio brother Miriam aje?
Nini inaweza prove we ni brother Miriam kusema ukweli?
Nini inaweza prove wewe ni brother Miriam?
Kusema tu kweli.
Miriam tumepitia naye mambo mingi.
Gani?
Wewe kuna proof gani usio brother Miriam?
Mimi ndio najua John. Mi tulikuwa kwa ile nyumba nilikuwa
Wewe unajua aje wewe na mimi ndo nimetoka na Miriam tangu utotoni.
nyumba yenye nilikuwa nafanya John alikuwa hapa.
Nyumba gani? Nyumba gani?
Si ulituambia hujamuona au kumuona sura, hujaona mtu
Siku
Ah ah.
sura hapo ndani.
sijai muona lakini ile siku nilikutana na yeye nikiwa kwa mfadhili.
Ah ah, uliona wapi?
So yes, kumulipa.
Alikuwa ni John.
Siku gani? Si ndio John ndo mimi hapa.
Si hapana.
Wewe unajua mfadhili? Wewe unajua mfadhili?
Hii ni story anaongea, mfadhili ni nini? Mimi ndo John.
Unaona sasa.
Hapa kuna kitu it make sense. Sasa mnataka tuamini nani? Nyi wote
Mmepatana mara ngapi wewe na yeye?
mmepatana mara ngapi?
Mmepatana mara ngapi?
Huyu tumepatana na yeye tuseme hata mara mbili, lakini yeye ni muongo sana.
Tumepatana mara?
Mara mbili.
Mara mbili. Hiyo ni almost accurate. Wewe mmepatana na huyu mara ngapi?
Huu ndio mara ya kwanza kupatana na yeye.
Mara ya kwanza wapi?
Ile time ya kwanza nikiwa na mfadhili nilipatana na John.
Sasa kati ya nyinyi wawili nani ana make sense hapa ndani?
Mi
Si mimi ndo niko right.
ndo niko right.
Wewe uko right aje? Wewe unadanganya.
Bro, sasa mnataka tupate Miriam kweli?
Wewe mimi ndo mnatoka na umpate.
Unataka aje na wewe kutoka jana umekuwa tu stubborn hapa, hakuna kitu unataka kutuambia. Okay, na wewe wakati ulienda mbona hukutuambia unaenda?
Kwani lazima kile kitu ni wa inform. Alafu mi nilikuwa nataka niende nipatane tu na John nimuulize.
Wewe umeleta ujanja mingi sana wewe.
So niko na swali basi. Anyways, mi hata sitaki kujua brother Miriam ni nani, sitaki kujua nini ama nini. Mi kitu yenye nataka tu hapa kutoka kwako Susan, ama we brother ya Miriam mwenye unajiita hivyo. Hiyo crown iko wapi?
Crown si niyo nimewapatia hapo.
Crown iko kwa John.
Kwa John mgani? Si mimi ndo John hapa.
So niko na swali Susan, tumepewa crown. Crown ni mawe.
Ah, crown si mawe.
Crown sio mawe, ni
Crown ni nini?
Crown ni crown alafu iko na thorns thorns.
Wewe unajua crown gani? Thorns.
Imezungukwa hivi na miiba hiyo crown, alafu iko na damu.
Sasa unaona umeleta story zako. Crown hiyo yenye nimewapatia, hiyo ndio crown.
Bro, mawe inawezaje kuwa crown?
Hapana, hiyo si crown.
kusema tu kweli.
Mawe inawezaje kuwa crown?
Huyu unasikia anaambiwa ati thorns, thorns. Miba itakuwaje kwa crown? Eri hata mimi mnasema ni mawe, huyu amesema miba.
Ati miba inakaa
Najua miba inakaa aje pia wewe?
Miba, unaona crown imefanya kuzungukwa hivi na thorns.
So ni kitu mtu anaweza vaa?
Alafu iko na damu damu.
Kwa nini ile crown yenye iliwekwa Yesu akisulubishwa?
Ni ile crown yenye inakuanga iko na John, si hiyo yenye unasema.
John mgani? Mimi ndo John.
Brother Miriam.
Si ndo mimi hapa na niliwapatia crown.
So wacha ni believe foolishness yenu. Wacha ni believe foolishness yenu. Ni allow tu ni believe. So umepatana na John. John amekuwa ulienda huko kufanya nini?
Nilikuwa naenda nipatane tu na yeye. Nimuulize kwa nini alitumanisha brother nani Dan, akasema ni yeye.
Alikuambia nini yeye?
Hebu yani unajisikia vizuri? Unaniexplainia kitu kiniwekea full stop. Unajisikia vizuri? Mimi nataka story mzima.
Wewe ako na uongo mingi sana.
Eh?
Wewe uko na uongo mingi sana.
Sasa wewe ndio unasema ukweli.
Mara naambia Dan, mimi ndo John hapa.
Wewe si
Lakini
Wewe si umejiita
ulituambia.
alipatana na John aje?
Dan.
Ngoja, nani alisema anaitwa Dan? Wakati ulikuwa unasema unaitwa Dan alikuwa?
Hakuwa.
Sasa mbona unasema ati mara anasema unaitwa Dan?
Sawa basi fanya aje? Kitu yenye nataka niitie huyo John basi akuje. Wako. Si huyu anasema yeye ni John.
Wewe pia unasema uko na John wako. Huyu anajiita Dan. Sijui huyu, wewe uko na Dan mwenye unajua. Huyu ndio brother Miriam. Wewe uko na brother Miriam mwingine mwenye unajua. Waite hapa. Hata kama ni watu 10.
Nataka John.
Si ndio mimi hapa.
Kwani nimekuambia nataka nini? Nimekuambia nataka nini?
Wewe unajua John mgani? Unajua John mgani? Si mimi ndo John.
Hebu lakini unajua by the Brayo, ukiangalia kitu kuna kitu it makes sense hapa.
Miriam, ngoja.
Wewe unakaa mtu mwenye sister yako amefungiwa mahali.
Hakuna mtu sister yake amefungiwa pale anataka kusaidiwa na anakaa hivi.
Wewe hata story yenye ulitupea hakuna venye ina make sense. Hata Peter mwenyewe unaweza kadhani yeye ndio brother Miriam. Kwa nini?
Wale mtu mwenye sister yake ako kwa shida anakaa aje?
Okay, Peter. Unajua Peter vizuri?
Eh, Peter namjua.
Peter ni nani?
Peter ni nani?
Peter tu ni mmoja fulani tumetoka naye mbali.
Sasa
Bas.
Peter ni?
Niseme tu nikaa rafiki, ni rafiki yangu tumetoka naye mbali.
Peter ni?
Rafiki.
Peter ni rafiki.
Eh.
Hebu nikuulize, Abraham ni nani?
Abraham nao simjui.
Oh,
Hebu nikuulize, hiyo nyumba yenyewe wewe na sister yako mlikuwa mmefungiwa iko wapi?
Iko wapi?
Ilikuwa tu mbali.
Mbali ni wapi?
Mbali wapi?
Kwa cave.
Kwa nini hatukuuliza hizo maswali mara ya kwanza?
Mimi hata ndo nashangaa.
Yaani hata ndio saizi nashangaa saizi.
Ni kwa cave.
Ni kwa cave.
Na hiyo cave inakaa aje?
Una giza, huwezi ona kitu.
Hebu nikuulize, venye mlifungiwa hapo na sister yako, nini ilikuwa inafanyika huko ndani?
Vitu tu mingi, unasikia tu masauti. Unasikia mtu ndo anateseka. Watu tu wanaongea tu. Lakini huoni kitu. Juu kila mtu amefungiwa.
Kila mtu alikuwa amefungiwa room yake tofauti, si ndio?
Eh.
Bas.
Sister yako alikuwa amefungiwa room nyingine, wewe umefungiwa room nyingine.
Eh, yeye hata sikuwa namuona lakini najua alikuwa amefungiwa.
Bas.
Bas.
Ndio peke yake tulikuwa tunataka kutoka kwako.
Hiyo tu ndio tulikuwa tunataka kujua kutoka kwako. Sasa ndio fungue hiyo. Fungue hiyo, fungue hiyo.
Fungua hii kamba.
Ah, hatukunyongi sasa. Tumeshajua unasema ukweli. Tunataka tukuongezee kipaza sauti kila mtu ajue ukweli.
Hii.
Sasa iko wapi yangu?
Nataka kuvutia kitu hapo chini.
Sasa nataka tuongeze watu wakubwa.
Naomba usonge nyuma kidogo.
Naomba ujisongeshe juu yako inaanza saizi.
Songa nyuma kidogo, sitaki damu kumwagikia.
Songa nyuma.
Eh.
Yako inaanza saizi.
Sitaki damu kumwagikia. Hapa chini flat.
Lala.
Hapa chini. Flat.
Ingia chini. Ingia chini.
Flat.
Sio baya.
Weka miguu flat.
Nimekuambia ukae vizuri.
Zima hapo.
Eh. Oi!
Wewe.
We.
Oi!
Wewe.
Oi!
Unatudanganya kwa nini?
Naambia.
Unatudanganya kwa nini?
Eh,
Eh?
Unatudanganya kwa nini?
Eh?
eh.
Eh?
Unatudanganya kwa nini?
Narudia.
Eh?
We.
Unatudanganya kwa nini?
Oi, sina ubaya.
Eh?
Eh? Hauna ubaya nini?
Unatudanganya kwa nini?
Sina ubaya.
Una baya aje?
Hauna ubaya aje?
Ni kitu naambia ni ukweli.
Kwani umetuona aje wewe?
We.
Sijabeba nako.
Eh? Umetuona aje? Umetuona aje wewe?
Nimeona tu vizuri.
Vizuri aje?
Na macho mbili.
Bado unaongea vibaya.
Ayeye.
Hapana, siongee vibaya, siongee vibaya.
Asante. Usijaribu kuacha hiyo kamera.
Wewe.
Siongee vibaya. Oi!
Unasikia?
Oi!
We.
Oi, sitarudia.
Leta masikio hapa. Unasikia kweli wewe?
Eh, nasikia.
Eh?
We.
Mbona unatudanganya?
Nasikia.
We.
Nasikia.
Unatudanganya kwa nini wewe?
Nasikia.
Eh?
Eh?
Eh.
Umetuona aje mjinga wewe?
So naona vizuri.
Simama upige magoti hapa.
Usiwashe. We, utakuwa unaongea?
Ah, ile eh,
Eh?
Utaongea.
naongea, kuongea naongea,
Utaongea?
Utaongea.
naongea.
Eh?
Utaongea?
Naongea.
Eh?
Nasema ukweli.
Si stori za ajabu unasikia?
Utaongea?
Eh, si story za jaba.
Eh?
Washa hiyo kamera.
Wacha hapo, piga magoti hapa.
Unacheza na nani hapa?
Wewe ni nani?
We ni nani?
Eh?
Wewe ni nani?
Mimi ni Dan.
Eh.
Eh.
John ni nani?
John ni brother ya Miriam.
We. We.
Nani?
Unanisongea kwa nini? We sijamalizana na wewe bado nakutandika. Hebu nikuulize, kwa nini umetupima akili hivi vyote?
Eh.
Sasa nimewapima.
Unataka kucheza na masaa zetu ama ni nini?
Hapana.
Nini shida yako? Ama unaona hii ni joke?
Okay, before tuende mbali, ile kitu iko huko nje ni nini?
Ile ni mawe.
Ile ni mawe.
Sasa hizi ndio unakubali?
Eh.
Lazima tufanye hivi ndio uongee bro.
Hapana, ni venye pia mimi nilimeka contract.
Atume make contract.
Eh, nilimeka contract.
Contract gani hiyo?
Na nani?
Nilimeka contract na John.
John.
Eh, brother Miriam.
Alikwambia aje?
Aliniambia nikae na hiyo box juu akona kulingana na hizo pesa zenye ako nazo.
Pesa tena, pesa alitoa wapi?
Pesa alikuwa tu nazo.
Alitoa wapi?
Sasa alinipatia hiyo box kulingana na zile mashida pia amepitia. Alikuwa anataka yeye na sister yake Miriam. Mimi sasa nichunguze. Niangalie watu wangapi wenyewe amtakii mema. Sasa mimi wenyewe singemwachilia hivyo juu yeye pia ni rafiki yangu. Ikabaki tu wenyewe nimefanya hivyo.
Ngoja.
Unajua kuna vitu nieleza
Mlipatana na brother Miriam lini?
Eh?
sielewi.
Hebu jaribu, unajua acha kunipatia story hivi hivi hivi.
Tulipatana naye kitambo.
Story imeanzia Nairobi inafika iko Kilifi.
Si hivyo.
Sitaki hizo story, sawa? Nipatie story step by step.
Eh.
Nikitoka Nairobi naingia Mombasa Road, nikitoka Mombasa Road nafika Syokimau, naingia Mlolongo na hivi mpaka nifike Kilifi.
Hivyo ukienda si mtoto wa ndai mpaka ufike Mombasa.
Sawa? Nipatie story full full swing. Sawa?
Eh.
Inaongoja, anza kuongea kata typewriter ndio masikio yangu.
Sasa tuliweka contract na John. Sasa unaona
Alikuja lini kwako?
John mlijuana lini?
John mlijuana aje?
John tulijua naye kutoka kitambo.
Kitambo wapi?
Miaka 2 tukua kitambo sana.
Ati miaka 2. Kutoka kwa una make sense ama kutoka kwa miaka 2 ama mlipatana naye miaka 2 yenye imepita?
Huyu jamaa anaongea.
Miaka 2 imepita.
Mlipatana? Hiyo ndio mara ya kwanza mlipatana?
Eh. Eh.
Aya, mlipatana alafu sasa ukaamua kusaidia tu mtu hivyo juu mmepatana naye. Wewe kwani ni nani? Wewe ni Yesu.
Hapana, yeye pia si aliniofa pesa.
Alikuofa pesa. Ufanye nini?
Mimi sasa nikuwe kama mimi ndo mimi ndo nikuwe kama brother yake, brother ya sister yake.
Alafu utumie jina yake
Eh.
kufanya nini?
Kushikilia tu yani mamali zake zisiende hivyo. Eh.
So ndio amekuweka kwa hiyo nyumba yenye uko.
Eh, yeye pia ndo ameniweka tuseme tu hivyo.
So
Sasa hiyo nyumba ni ya nani?
ndio analipia rent ama nini?
Ngoja, hiyo nyumba ni ya nani?
Hiyo nyumba tuseme tu ni ya familia kina John.
Si ya babu yako tena.
Eh, mi hata hakuna mtu wetu anaishi hapo. Ama hata kuna title deed yote ya hiyo area.
Mimi najua sikii kitu mtu anasema.
Hebu kuja hapa.
Kuja hapa.
Hebu nikuulize.
Kaa huko.
Toka hapa. Songa.
Songa kwenda huko.
Hebu nikuulize. Nasikia John ako na pesa. Hii pesa yote ametoa wapi?
Pesa ametoa wapi?
Labda muulize John.
Tuulize John ajue pesa imetoka wapi.
Mi chenye najua kwa John ni yeye ndio ako na crown. Hiyo ndio aliniambia.
Ako na hiyo crown. Umeiona?
Yeye aliniambia ako na crown.
Huyu John anakuja lini?
Labda niongee na yeye ndio nijue lini tena atakuja.
Ongea na yeye sahi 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 sahi. Tukimalizana hapa unaongea na yeye sahi sahi sahi. Hii story ya kubembelezana hapa. Huyu ni mtu mwenye anataka sister yake asaidike kweli? Niko na swali.
Na mbona alichoose huyu jamaa?
Kwa sababu ni rafiki yake.
Wewe unajua hizi story?
Yeye alinielezea.
Na nimesikia story zingine zinatoka huko zinaenda huko kwingine, zinakuja hapa zinarudi hapa nyuma. Sasa hata sijui nini, sasa sijui nisikie gani. Sasa Susan, unataka aje? Mkiendelea kutufanyia mnataka aje?
Sasa si makosa sahii ni ya John. John ndio ako na makosa. Yeye ndio alitumanisha Dan akuje.
Na wakati basi ulikuwa umemwekea kitu kwa mfuko na tulikupea, si ungekuja tuambie si yeye.
Mbona unatuwestia time tunaenda kutrack mtu mwenye hata hatujui ni nani?
Sasa ningeanza aje kusema ile
Si unakuja unatuambia kama ashaenda, si alienda akakuacha huko. Si ungetuambia huyu mtu tumwekee kitu si brother Miriam.
Mimi niliacha tu ukweli jitoe yenyewe.
Fanya aje, Brian?
Oh, yeah.
There's nothing you're solving here.
Hakuna kitu na solve hapa.
Hakuna kitu tuna solve. Guys, I think you're going to have to allow us. We end it here. Kitu lazima tuifanye investigation chini ya maji. And there's so many things zenye tuna need kufanya hapa zenye sitaki zionekane kwa kamera.
Si
Juu hao watu wawili kuna bado venye waongei. Kuna kitu yenye isemeke.
Ah, mimi nasema ukweli. Mimi nasema ukweli.
Sitaki kuwasikiliza saizi.
Unataka kuongea nini saa hii?
Unataka kuongea nini saizi?
Unataka kutuambia nini?
Hakuna.
Basi nini?
Wewe unasema ati uongee. Kwanza unajua umetupima siku ngapi wewe? Eh? Bro, unatupea mawe. Hiyo mawe naiweka kwa kichwa yako ndani leo. Hiyo naiweka kwa kichwa yako ndani bro.
Hapana, siweke.
Wewe, nataka John. Sitaki mchezo. Ni sawa?
Ni sawa.
Na hizi vitu zote umefanya hapo utalipia zote nakwambia.
Sasa huyu si ataenda kumwambia.
Mwambie atoki hapa. Huyu jamaa kwanza naingisha mawe hapa ndani. Ikiwa hapo ndani, si ni Crown amesema ataivalia.
Nini hiyo?
Ni John.
We, bro. Guys, Aki we will see in a bit. Si mimi sioni kitu tunafanya hapa. Piga magoti hapa nyote chini. Piga magoti hapa chini.